Nikuulize maswali kidogo. Huu ugonjwa uligundua mwaka gani?
Ugonjwa ulikuwa wakati gani?
2012, 2012,
Kitu kama hicho,
Hmm?
2012.
2012 au 11.
12, 11. Hospitali gani uligundua ugonjwa huu?
Amana.
Amani.
Amana. Changamoto ilikuwa ni nini mpaka ukaenda Amana, ukaenda kupima?
Aha, kwanza nilianza kusikia na nakojoa sana.
Mm.
Nikakwenda pale nikawaambia bwana, mimi naumwa. Wakafika wananiambia tunataka tukupime kila kitu, na mimi nikawaambia sawa, pimeni kila kitu ili na mimi nijue, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nataka nijue afya yangu vile ilivyo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio wakaniambia, walivyoniambia kweli nilipata mshtuko siku hiyo ya kwanza, lakini nikajikaza kama mwanaume, nikasema haya ni mambo yameshafika, sio tena kwa mtu mwingine, ni mimi tu basi.
Mm. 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 Mm.
Nikaenda nikamwambia mke wangu, nikamwambia na wewe nenda kapime tuone. Nikaenda kapima na yeye ikakutwa hivyo hivyo. Basi ndio tuanze dawa,
Mm. Mm. Mm.
tukaanza dawa,
Mm. Dawa umeanza lini na hadi leo ni siku ngapi unatumia dawa?
Yaani toka huo mwezi mwaka huo 2012, mwezi 11 hadi sasa hivi ndio sasa hivi tuko kwenye dawa.
Tuko kwenye dawa tu, hatujaacha.
Mko kwenye dawa hamjaacha.
Alafu tofauti wa dawa
Dawa zimeshabadilika, zile tulioanza nazo walishasimamisha, wakatupa hivi, wanatupa ya miezi 6.
Mm. Kwa miezi 6.
Baada ya kuona nani zetu wanasema ziko vizuri hizi ya
Virus wako chini ya 20. Kwa hiyo wanakupa miezi 6.
wanatupa miezi 6, si wote, miezi
yaani mi nakunywaga kile kidonge kimoja,
hii anakula kimoja,
Vidonge.
yeye anakula viwili.
mimi nakula viwili,
Kwa nini wewe viwili? Kwa nini mkeo kimoja?
Ndio hatujui hapo sasa,
sijui.
Kwa nini ukuuliza?
wale hata ukiwauliza wale wao shida yao wanapima CD4.
Wanapima
Ukisema tu ukiuliza sasa vipi CD4 vipi, wanakuambia, wanakuonyesha, wanakuambia CD4 zako ziko hivi, wewe ustahili kunywa vidonge viwili, wewe unastahili kunywa kidonge kimoja.
Mm. Mm.
Lakini mume wangu yeye aliendeleaga hivyo hivyo viwili viwili viwili, lakini mimi nikaniko kwenye hatukujua sababu.
Mimi nilipata shida moja kwa sababu nilikuwa na kazi kila wakati, nilikuwa niko barabarani. Sasa ikawa wakati mwingine nachelewa kunywa, wakati mwingine ikawa ikasumbua
Muda mwingine hanywi.
Mm.
mpaka hapa nilipofikia sasa kuumwa, nikasema sifanyi tena kazi, nikasema acha nikae nyumbani nitumie dawa sasa sawa sawa.
Mm.
Ndio nikaanza sasa kuwa natumia dawa sawa sawa, ndio nikaanza kuambiwa sasa hivi unakwenda vizuri, sasa hivi unakwenda vizuri. Lakini mbele, wakati wa kwanza huko nilikuwa na ovyo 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 hivi, wakati mwingine napungua, wakati mwingine naongezeka.
Mm. Mm. Ni miaka mingapi umetumia dawa kwa ufasaha, wewe mwenyewe unakubali kama miaka hii nimetumia dawa vizuri?
Ni miaka 10.
Inaweza kufika 4 au 5, 4 inaweza kufika, kumbuka vizuri. Inaweza kufika kama 4 hivi.
4, tuchukulie labda 3. 4 tuna mashaka nayo, tuchukulie labda miaka 3 umetumia dawa ipasavyo.
Ndio.
Wakati unatumia dawa ipasavyo, changamoto gani zilikuwa zinaukabili katika mwili wako?
Okay, niliwahi kupata changamoto ya kukojoa kojoa sana kwa sababu ya kisukari sasa.
Mm.
Alafu kitu kingine nilikuwa na kuna kitu nakumbuka, nilikuwa na kitu gani nilikuwa nafikiria nini? Aha, nilikuwa na Gani nilikuwa
Chenye ulibadilika
kitu chenye nilikuwa natumia.
Au labda amsaidie mkewe.
hapa penye
Mumeo miaka 3 ya matumizi sahihi ya dawa, kitu gani kilikuwa kinampa usumbufu au kero ipi wakati anatumia dawa kwa ipasavyo? Changamoto gani ilikuwa inamkabili?
ninaona hapa penye alikuwa ameshaanza kutumia dawa vizuri.
Mm.
Naona changamoto kwa upande wa VVU, naona kama zilikuwa hazina changamoto sana, labda ile sukari.
Mwili. Sukari ndio ilikuwa inanisumbua sana.
Ile sukari ilikuwa inapanda mpaka 30 mpaka 20 mpaka ngapi ngapi, alafu tunaingia hospitali.
Sukari.
Nimeingia Mloganzila mara mbili
Alafu tena kuna maradhi yaliingilia hapa kati tena, maradhi ya figo.
na figo,
Alafu sasa unaona hiyo vyote vikaja kama vinakuja kwenye mwili.
na wale Mloganzila wakanishauri usiachi dawa, endelea kuwa unatumia dawa, kwa sababu niliwaambia wazi,
Mm.
Waliuliza hakuna maradhi ambayo wewe ambayo
waliuliza
Mm.
unauma zaidi ya hii sukari tunaona na figo?
nikawaambia.
Mm.
Akawaambia, wakaniita na mimi pia, madam naona tumia dawa, walivyoambiwa wakaniita, nikamwambia ndio, naamua kutumia dawa.
Mm.
Basi wewe unatumia dawa kwa wakati.
Mm. Mm. Labda niulize tena, huenda labda sijaeleweka vizuri. Sukari ilikuwa inapanda hadi 30 kwa mujibu wa kauli yako,
Ikiingia 30 hivyo tunalazwa
unalazwa hospitali mpaka ishushwe ndio kidogo unapata afadhali,
na madripu.
Mpaka hivi natumia insulin
unatumia insulin.
ya kujipiga kwenye mwili, ndio natumia, niko nayo nyumbani
Mm.
Lakini na kutumia asili na kufanya nini, lakini dawa natumia
na dawa nakunywa.
Dawa unatumia.
kama kawaida.
Vile vidonge vyangu viwili naendelea kutumia.
Mm. Okay. Nilikuwa nalenga mwili wake unavyomtizama mwili wa mumeo wakati anatumia dawa sahihi, ulikuwa unapita kwenye changamoto zipi? Ndio ilikuwa hasa
Mimi yeye wakati natumia dawa vizuri,
mumeo Ulikuwa unapita uchovu au kitu gani au dalili gani ambazo zilikuwa zinamtokea wakati?
yaani kuna utofauti mkubwa wakati ule alikuwa hatumii dawa vizuri na wakati ambao huwa anatumia dawa.
Mm,
Wakati ule alikuwa hatumii dawa vizuri, kwanza alikuwa akipenda kulala sana, hata kutembea hivi kama kutembea hawezi.
mm, mm, mm,
Lakini alivyoanza sasa kuanza kutumia dawa kama kawaida, sasa hivi anatoka nyumbani kupiga mbuga hadi Kariakoo,
mm,
Natembea
mm,
na anatembea na anarudi.
mm.
miguu tu inakuja inaleta shida ya kuvimba vimba.
Sasa hii miguu kuvimba ndio tuelewe, sijui ni mapigo, sijui ni sukari, sijui ni magonjwa hayo hayo.
Na mnapoenda hospitali mnaambiwa nini ukionyesha miguu yako inavyovimba?
Mara ya kwanza kule Mloganzila waliniambia nipunguze kunywa maji,
Kunywa maji
Mm,
na ni kweli nikapunguza kunywa maji, ikavimbuka ikavimbuka.
hapo alikuwa yuko hospitali, maji kwa siku anakunywa nusu,
Afu baadaye tena nikaendelea tu kutumia dawa
mm,
lakini nikaishi.
ikaisha. Hivi tena imerudi hapa, hivi ni kusema imerudi.
mhm,
Sasa hapa ndio tuelewe.
Ndio hatuelewi ni mafigo, ni nani, ni pressure au ni kitu gani, au ni hiyo hiyo.
mm. Na unapokwenda kliniki si kila baada ya muda mnaruhusiwa kwenda hospitali?
Naenda kwa basi
Wanasemaje juu ya jambo hilo?
Wenyewe wanatuambia nani ziko vizuri,
napita moja
Mm. Nivumilie kidogo, nivumilie kidogo kazi.
wanatuambia tu, wanasema hizi nani zangu ziko CD4 zinaendelea vizuri.
na CD4 ziko zinaenda vizuri.
Mm.
Hata hivi mwezi wa 8 tarehe 7 8 nitakwenda, ndio miezi yangu mitatu itakuwa imeenea.
Zinaendelea vizuri, ziko ngapi?
Sasa ndo tatizo sisi wote, hata mimi
Wanatuambia tu hivyo basi.
Mm.
Hawakwambii kiwango, hawakwambii
siwagi hata wanakuambia tu wenyewe, alafu wanakuonyesha, unaona, si unaona CD4 zako ziko hivi na hivi, wala wakwambie tipeleka au sijui fanya kopi, yani
ziko hivi, lakini wanakuonyesha
Si ndio ziko ngapi sasa? Ukiona ziko ngapi?
Kwa sababu
Yaani mimi mpaka miezi 6 nakuwa nimesha sahau.
Ushasahau. Haya, nikuulize swali la mwisho mzee, kabla sijampima mkeo. Umetumia dawa siku 7, unaizungumziaje siku 7 ya matumizi ya dawa nilizokupa?
Changamoto kubwa nimeisikia kwanza, yale maji ya kunywa asubuhi. Nikitoka kitandani tusile ya kusali, tunachemsha na ile nani birika ya kuchemsha, tunaanza kunywa, tunaweka lita hizi mbili, yeye anachukua ya kwake na mimi ya kwangu, tunakaa chini hapo
Ndiyo.
Lakini maji vuguvugu.
tunakunywa vuguvugu. Tukimaliza tunasubiri kidogo, kama kwenye saa moja tunaanza kutumia dawa zile
Kuna moja safi.
ile ya
Swali langu ni hivi, unajisikiaje
Ah, tangu kutumia wiki moja hiyo dawa.
wiki moja, mwili wako unausikiaje?
Sijafuatilia kiukweli, maana mtu anasema kitu ambacho nimeshasikia, sijasikia, sijafuatilia.
Mimi nimeshajisikia kama
Aha.
Ila kuna tatizo tu moja lenye liko kati ya yeye mwenzangu na mimi.
na tunatumia sisi wote.
Mimi nilikuwa siendi chooni sana.
Alikuwa hapati choo.
Yeye anakwenda chooni kila saa kila saa kila saa kila saa mpaka
Mmeo alikuwa anakaa siku ngapi bila kwenda chooni?
Hata wiki.
nilikuwa nakaa hata wiki.
Unakaa hata wiki.
Lakini hivi nina siku kama tatu nakwenda chooni.
Yeye akienda tena anakula na choo hapati.
Nakwenda chooni. Hivi kama siku tatu niko naenda chooni. Na nikamwambia bana, mimi nimeanza kupata choo tena naharisha. Yeye alikuwa anaharisha toka alianza tu kunywa, aliharisha naharisha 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 mpaka
Mimi toka nimeanzaga hizi sio kuharisha eti kama kuharisha kivile. Ni muda wote najisikia kama nataka kwenda choo. Muda wote nataka kwenda choo. Tena ninachokiona changamoto kwangu kama nimepungua.
ile afu ile dawa inamuwasha ile ya kile kimti inamuwasha, anasema inamuwasha mpaka masikio wapi
Mimi nasikia inaniwasha mkono, inaniwasha kwenye koo, inapita huku inaniwasha kwenye vidonda vya tumbo, inapita huku kwenye kitofu, inapita huku, yani naisikia mpaka nasema.
mpaka tukapiga simu kwa huyu msichana huyu wa kwako tumuulize kama anaweza kusimamisha.
Nikasema wewe nipigie simu, huenda tumwambie dokta labda niache au niendelee. Lakini nikikaa nasema nitapambana.
Akiniuliza mimi namwambia mimi niko sawa.
Wewe unamuuliza, usikie hata kama kauwasho fulani eti mimi
Na uwasha wakati na kunywa basi.
nashangaa.
Nikishamaliza
Kwa hiyo mabadiliko, ulikuwa unakaa wiki bila choo, sasa unapata choo.
Ndio. Sasa hivi toka jana.
napata choo toka juzi.
Kwa juzi unapata choo. Kwa hiyo dawa umetumia wiki moja, lakini umeanza kupata mabadiliko, ina maana siku 3 ya choo.
Ya choo.
Haya mama, nawe njoo nikupime.